Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kuna uwezekano mkubwa sana wa kupokea kolabo kubwa kati ya star muziki kutoka nchini Tanzania DaynaNyange, mtoto wa mzee Nyange huyu, na star wa muziki kutoka nchini Nigeria Davido. Hii ni baada ya star huyo kutoka Tanzania kuweka wazi kwamba kuna kolabo inakuja kati yake na Davido, lakini haijawa maneno tu, amefanya hivyo kwa ushahidi wa video wakiwa studio na Davido. By the way, ameposti hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Mirado, right?
Oi, bwana, hii ni kubwa sana ujue.
Yeah. Yeah.
Kwa msanii wa kike kibongobongo kiukweli.
Kwa kibongobongo ni yeye anakuwa wa kwanza kufanya kolabo na Davido.
Yeah.
Tunafahamu nguvu ya Davido jinsi ilivyo. By the way, kwenye muziki amekuwa ni mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa sana, amefanya kolabo kubwa sana. Hivyo kufanya kolabo yeye na Davido, kusema ukweli, inamtengenezea mazingira mazuri, comeback nzuri sana kwa DaynaNyange.
Yeah, ni kweli.
Who is behind DaynaNyange by the way?
Ndio hicho ninachotaka kujiuliza hata mimi, kwa sababu tumeangalia ni wasanii wachache sana wa kike ambao wana tuseme management ambazo zina nguvu. Tumeona Nandy, pengine mimi ningesema ana uwezo wa kupush kitu kama hichi.
Yeah.
Tumeona amefanya collab za kimataifa na wasanii kutoka Nigeria, lakini pia msanii kutokea Congo, na ni wasanii wakubwa. Kwa DaynaNyange, hii kweli kubwa.
Au jina la Nyange.
Hapa sasa ndo nataka hicho pia inawezekana.
Au jina la Nyange limechangia. Kwa sababu sio rahisi unajua kumpata mtu kama Davido. Kuna video kwanza zilikuwa zina trend zinaonekana kwamba akiwa na kambwa fulani ka Davido nyumbani kwa Davido.
Oh yeah?
Watu wakaweka doti zingine, labda pengine kuna mahusiano hapa yapo kati ya DaynaNyange na Davido. Lakini kama unakumbuka vizuri pia DaynaNyange amekuwa sio mkazi sana wa Tanzania. Pengine kuna timu nyuma ambayo inahakikisha kwamba DaynaNyange anafika mbele zaidi, na inasemekana kwamba kuna shemeji yetu ambaye yuko vizuri sana.
Ehe. Hayo unasema wewe sasa Rick.
Na ana ma connection ya kutosha ambayo yamesababisha hii kufanikiwa hivyo.
Yeah.
By the way, DaynaNyange pia ana ujio wa EP yake inafahamika kwa jina la Elo EP. Hii ni EP ambayo inatoka hivi karibuni na DaynaNyange amesema kwamba inatoka tarehe 28, right?
28.
28 itatoka EP hiyo, so watu pia wakae mkao wa kula. Kifupi tu, kupitia Instagram yake DaynaNyange ameshare video akiwa na Davido studio na kuandika kwamba it has been a remarkable journey working on the Elo EP. I want to say a massive thank you to everyone who made this journey possible. I'm proud and excited to be the first female East African artist to do a collaboration with Nigerian international superstar Davido Baddest. Special thanks to Davido and the crew at DMW. Of course unafahamu hii ni gang ya Davido.
Yeah.
Mbona akawatagi wengine hapa, Kesho Food, Fobi, who produced this song, The Dragon Clan, for your endless love and support, and most importantly my record label 3, inaitwa 3RD Base Media. Hii ni record label ambayo anafanya nayo kazi DaynaNyange.
Oh yeah.
By the way, hatufahamu hii record label ni ya wapi, lakini sisi tunataka kukichukua ni DaynaNyange kufanya collab na Davido.
Na Davido.
Anakuwa msanii wa kwanza wa kike kufanya collab na Davido, by the way.
Yeah, ni kweli kwa sababu hata mimi bado najiuliza, pengine baada ya kusema tu ujio wake anarudi tena upya kwenye muziki na nguvu ambayo ameitumia, tunaona collab na Davido. Nataka kujua pia listi, nipewe listi ya ngoma zote ambazo zipo sasa. Yani ananifanya niwe excited kuisikiliza EP yake, kwa sababu kama hiyo ndio ngoma ya kwanza ambayo tumetambulishwa, nadhani EP haiwezi kuwa na ngoma moja.
Yeah. Yaani kwenye tano hivi.
Kwa hivyo anaweza akawa na ngoma 4 5. Kwa hiyo natamani pia kusikia pengine labda kutakuwa kuna hata collab ya Blaza, Nyange, si familia.
Nyange.
Kwa hiyo inabidi tupate listi na album yake, I mean EP yake inatoka Ijumaa tarehe 28 Ijumaa.
Yeah.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi kama hajatoa tracklist tuendelee kusubiri labda cover tayari.
Cover tayari by the way.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri labda baadaye baadaye au hata kesho hivi huenda tukapata tracklist alafu tukaelewa vizuri ni kweli ameamua kurudi kwenye game ya muziki na ameamua kupambana.
Okay. Mwana, hii ni e-trending ya Rick Media ambayo tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Camon 17 ambayo unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. By the way, nilikuwa na Ami Rado. Bye bye.